Asante, asante. Mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Baba Askofu, Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini Mheshimiwa kutoka ofisi ya mkuu wa wilaya, Mheshimiwa diwani, Mheshimiwa mtendaji wa kata, wapendwa wa Kristo mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Sasa naruhusiwa kusema ile salamu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kazi iendelee isiendelee? Nimesema kazi iendelee. Niwaleteni siwaletee? Kabla ya kuendelea na lile tukio kubwa ambalo limetuleta hapa, ninataka hapa pachimbike kidogo. Kama kulikuwa na visiki vimebaki kidogo, nataka hawa nitakao wataja waanze kuondoa kila kitu hapa. Hebu shangilia nione kama mnakubali hilo. Tuna kwaya nyingi hapa, lakini naomba nitoe upendeleo wa majirani zetu waanze hapa. Tuwalete imani, si ndio? Nimeambiwa wanaimba hawa. Sema wanaimba hao. Kwaya ya imani kutoka FPCT, naomba msimame. Makofi kwao. Makofi. Makofi. Hawa ni makamanda wa Yesu wanasimama kutoka FPCT. T, T, T. Wanakuja. Wanakuja. Tuwashangilie. Ona walivyopendeza. Karibu kwaya ya imani kutoka FPCT kwa wimbo wenu mmoja. Wametokelezea, si ndio? Msogee kidogo. Unaambiwa wamependeza mpaka chenji imebaki. Inabaki kabisa. 3 2. Hebu tuwashangilie. Yerusalemu, andae mambo yenu. Yerusalemu, jiandae.
Wanaimba.
Leo ninawaasa enyi watu wa Mungu, taifa mnaojua sheria za ndoa. Mwili huo tena ni kitu kimoja.
Na vigelegele, msiondoke nyie. Asante Yerusalemu. Haya mliokuwa mnayafanya nyie ni mke na mume kweli au? Unajua unaambiwa kosea yote, lakini usikosee kuoa ama kuolewa. Mmefanya vizuri. Chapa vigelegele kwa kwaya Yerusalemu. Nataka nifanye jambo moja kuhusu hili waliloliimba, nifanye nisifanye? Kuna mtu mmoja amebaki hajatambulishwa. Wakati wanaimba na mimi nikafikiri mama familia angekuwa hapa mimi. Sasa unajua tena. Sasa hili kama baba familia nalifanya kama ifuatavyo. Baba mchungaji, njoo malizie utambulisho. Atambulisha sitambulishe? Haya.
Haleluya. Sekunde 7 ni nyingi, mke wangu mzuri. Haleluya. Mke wangu mzuri, popote ulipo, tafadhali naomba ukuje mahali hapa nikutambulishe.
Mara mfupi mweusi simtaki,
wengine sitaki mweupe, mara ninataka mweusi. Hamjui Mungu sitaki, vigezo kwa vigezo. Sasa nimeshapata wangu kipenzi, kipenzi cha roho yangu ndiye huyu leo namtambulisha kwenu.
Hapana.
Uko single.
Haya, haya, basi basi. Huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Dorini Kishombo David, mama mchungaji David. Karibuni sana.
Vigelegele havitoshi hivi kwa wawili wapendanao. Hey, thank you DJ. Asante DJ. Asante DJ. Unajua hawa watu wakinuna hata mambo mengine yanaweza yakakwama. Naweza kushangaa hapa mchungaji kora haingii kwa sababu ya mtu mmoja tu kanuna. Sasa ametambulishwa, mambo yako bie, si ndio? Haya, huyo ndiye mama familia wake. Na sasa naomba niwalete kwaya kutoka Kigoma. Hawa ni Upendo, wana wimbo maalum kwa ajili ya tendo linalokwenda kufanyika hapa. Tuchape makofi kwa ajili ya kwaya ya Upendo, wanakuja. Hawa wametokea Kigoma, makofi hayatoshi haya, tafadhali tuwape yale ya kwa kwa kwa. Piga makofi hayo kwa kwa, mpaka wanakuja kutoka Kigoma, wanasimama kwa kwa kwa. Upendo. Aha. Aha. Kigoma wameimba kale kawimbo ninakafahamu, raraniwe shetani. Hebu tena kidogo. Aha. Ngoja ngoja ngoja, nyie ni uranyariwe urarariwe. Lero mbwenu katesi.
Akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao Yesu akamwambia, nabii hakosi hekima isipokuwa katika nchi yake.
Wewe. Makofi. Makofi. Tena. Makofi yako wapi kwa ajili yao? Kwa. Hata kushangaa hapa, makofi. Kwa.
Tuwashangilie tena Kigoma.
Asante sana. Niseme nisiseme? Wanacheza hao. Wanaitwa Upendo na wana upendo kweli kweli kwa Yesu. Sasa bwana, nikawa najiuliza kama kuna vyakula fulani tofauti na vya Karagwe wanatumia nini? Lakini wamenikumbusha kitu kimoja. Mfalme Daudi yeye mavazi alifanyaje eti? Na utamjua mtu anapofanya jambo mbele za watu kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Kama ninavyoongea hapa, utajua kichwani au ni Yesu. Sasa hata unapocheza utamjua mtu amejiachia kwa Yesu au bado vitu vingi. Nimeona watu wanaenda nyie, wanaenda yani anapiga mpaka kinaeleweka, yani hana hofu yoyote kwa sababu amejitoa kwa ajili ya Mungu. Tuwapigie makofi Kigoma tena. Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Baba Askofu, sasa tunarejea upande wa ibada ya kuweka wakfu. Karibu sana viongozi wa ibada, tuweze kuendelea na
Ambaye ni mchungaji Msimikwa, tutaenda naye kumwelekeza huyo bibi harusi wa Yesu. Bwana asifiwe. Ili atuletee tukio ambalo tumelisubiri kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa nafasi hii niseme, ndugu waalikwa, hili ni tukio ambalo kanisa hili la Pentekoste Imani Kuu lina miaka 2 tukiwa tumepata usajili wa kudumu. Nimshukuru Rais wetu Samia pamoja na makamu wa rais pamoja na baraza la mawaziri Pamoja na jeshi la wananchi wa Tanzania na jeshi la mgambo na jeshi la polisi na jeshi la wazimamoto pia na jeshi la jadi sungusungu pamoja na wananchi wote wa Tanzania, kwa heshima na taazima kukaa kwa pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuona ni vema Watanzania pasipo wazungu wanaweza. Bwana asifiwe sana. Kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani, vyama vya hiari, kupitia ofisi ya usajili, kwa maombi tuliyoyaomba kuanzia 94, basi nilivyowaambia tukapewa majibu baada ya miaka hiyo yote kwa uvumilivu. Rais akaona ni vema tupate usajili wa kudumu. Bwana asifiwe sana. Kanisa hili liko kihalali kabisa, linatekeleza taratibu za kimungu. Sisi sio matapeli. Tungelikuwa matapeli tusingelipewa usajili. Walituchunguza kwa kina, wakaona tunastahili kupata usajili na tukapewa. Bwana asifiwe sana. Mpendwa, huyu anayezungumza ni mwasisi wa kanisa hili. Makao makuu ya kanisa liko ndani ya wilaya ya Kakonko, mkoa wa Kigoma, kijiji kimoja cha Kasanda. Hicho kijiji ni tarafa. Kwa hiyo walifanya uchunguzi wa kina, wakaona ni vizuri huyu Mtanzania, nia na malengo ni kuitangaza Injili ya Yesu Kristo, watu wapokee uzima kupitia chombo hiki. Ndugu mgeni wetu na ndugu waalikwa, nachukua heshima hii uliotuonyeshea nikikumbuka kanisa hili wanatambua kwamba tunatii mamlaka iliyowekwa na Mungu. Sisi sio miongoni wa kuvunja sheria. Sisi si watu wa malumbano. Sisi hatuko kisiasa. Sisi habari yetu ni kunena neno la Mungu tu peke yake. Sisi ni watu tunaotegemea rais atuombe tumpe ushauri, atuombe tumpe maelekezo. Ndio kazi tulionayo sisi, sio marumbano, sio kutenga ama kuwa na makundi. Sisi hatuna makundi isipokuwa tuna kundi moja tu, kuihubiri Injili ya Yesu Kristo iliyo hai. Nishukuru kwa mtendaji wa maeneo haya, na yeye kwa lugha nyingine ni mchungaji, maana Mungu amempa kundi, amempa maeneo, na hayo maeneo anayachunga na yaangalia ili aendelee kuwa na usalama na upendo. Bwana asifiwe. Kanisa hili lina katibu mkuu. Huwezi ukasajili kanisa bila katibu. Huwezi ukasajili kanisa bila wadhamini. Basi nimkaribishe kwenu katibu ili aweze kuwasalimu. Karibu.
Haleluya. Jambo lililopo mbele yetu ni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu anaitwa Daudi. Sema amen. Daudi ndiye ametufanya wote kuwepo hapa, ndiye ametukaribisha. Na ni siku ya leo ya kuwekwa wakfu yeye kwa ajili ya kutumika katika kazi ya Mungu. Sema amen. Ni rafiki yetu, askofu ni rafiki yangu. Basi amenipa nafasi ya kujitambulisha, nilijitambulisha ile awali. Basi tunaendelea. Sema amen. Mimi ndio katibu mkuu wa kanisa letu hili pendwa la Pentekosti Imani Kuu. Na Mungu atubariki.
Kanisa hili linatambua uwepo wa watumishi wa Imani Kuu. Niwaombe wasimame hapa.
Uwepo wa mtumishi wa Mungu, mimi namwita Songoro kutoka, samahani, wasalimu. Anayefuata tena naye ajita ni tutofautishe wanaopeleka injili ya Yesu na wanaohukumu. Kwa hiyo kanisa la Mungu leo hii napenda niwaambie ukweli, David anakwenda kubadilika sasa. Bwana asifiwe. Anakwenda kufanya nini? Kubadilika. Mtoto wangu karibu uteremke hapa taratibu, sijikwae.
Makofi na vigeregere. Hivi havinitoshi kwa ajili ya kile tunachokishuhudia mbele yetu. Tayari amebadilika, hajabadilika? Tumshangilie tena Bwana Yesu kwa vigeregere vingi vingi. Yesu, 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 Yesu. Shangilia tena. Asante. Asante.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ndugu mpendwa, nafasi hii ni vizuri kwanza tuangalie neno kutoka katika andiko takatifu. Baada ya neno tunakwenda kutengeneza kile kilichotufanya tuwepo hapa. Nimuombe katibu kwa ajili ya kusoma. Karibu. Karibu sana.
Halo, Bwana asifiwe sana. Leo ni siku nzuri ya kumuweka wakifu mtumishi wa Mungu David. Sasa ukimwona amevaa namna hii ni ishara ambayo inatoka katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu kwenye kitabu cha Kutoka ndipo tunapopata habari za kuvaa mavazi kama haya. Yupo ambaye aliyevaa mavazi kama haya tunamuita Haruna. Katika kitabu cha Kutoka 28 na mstari wa pili, neno la Mungu linasema, nawe utamfanyia Haruni ndugu yako mavazi matakatifu, kwa utukufu na kwa uzuri.
Mavazi matakatifu Kwa utukufu na kwa uzuri.
Amen. Andiko lingine tunaendelea ile 41.
Ndio.
Nawe mvike huyo nduguyo,
mvike nduguyo huyo Haruni na watoto wake,
huyo Haruni, na wanawe nao mavazi hayo.
Mavazi hayo.
Baada ya hapo, watie mafuta, na kuwaweka kwa kazi takatifu, na kuwatakasa, ili wapate kunitumikia mimi,
Baada ya hapo watie mafuta kwa kazi takatifu na kuwatakasa, wapate kumtumikia Bwana aliye juu
katika kazi yangu ya ukuhani,
katika kazi ya ukuhani
ambayo ni uchungaji.
Uchungaji.
Tunaendelea.
Ndio.
Kitabu cha Kutoka tena, maandiko yanarudia tena.
Yanasema
29, 29.
Ndio.
Na hayo mavazi matakatifu ya Haruni,
hayo mavazi mazuri matakatifu ya Haruni
yatakuwa ya wanaye,
yatakuwa ya watoto.
Maana yake kuwaridhisha.
Ndio.
Baada yake wayavae watakapotiwa mafuta, na watakapowekwa kwa kazi takatifu,
watakapotiwa mafuta watakapowekwa kwa kazi takatifu.
30 na 31.
Ndio.
Nawe utanena na wana wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu,
utasema na watoto wa Israeli na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu
ya kutiwa kwa ajili ya kazi yangu mimi, katika vizazi vijavyo,
ya kutiwa kwa ajili ya kazi katika vizazi vinavyokuja.
Ambapo tunamuona na David leo ni siku ya leo katika kizazi cha mwaka kama huu, anaenda kuwekwa wakifu.
ndio, Amina.
Bado maandiko mawili halafu tumalize.
Sawa.
Nitanukuu katika kitabu cha Kutoka 30 na mstari wa 31.
Sema.
Nawe utanena na wana wa Israeli,
na wewe utasema na wana wa Israeli na kusema haya
na kuambia, haya yatakuwa ni mafuta matakatifu, ya kutiwa kwa ajili yangu, mimi na kazi yangu, Sema amen.
yatakuwa ni mafuta matakatifu kwa ajili yako mimi na kazi yangu. Amen.
Sisi huwa hatuuzi mafuta, hatufanyi ile sijui tunafanya namna gani. Tunapokwenda kupaka mafuta ni kulingana na kazi ya Mungu jinsi alivyoagiza. Walikuwa ni watu aina ya watu watatu waliokuwa wanapakwa mafuta.
Ndio.
Wa kwanza walikuwa ni wafalme.
Sawa.
Katika maandiko matakatifu tunamuona Daudi alipakwa mafuta. Sema amen. Akapakwa mafuta.
Ndio.
Baada ya hapo tunamuona Yesu Kristo, yeye alikuja akiwa anaitwa Kristo, ambaye inamaanisha ni mpakwa mafuta.
Ndio.
Akaleta Roho Mtakatifu anayetenda kazi siku ya leo, ambaye ndio mafuta.
Ndio.
Sema amen.
Amina.
Na hiyo sasa tukaagizwa. Sasa kwa wafalme ilikuwa ni hivyo. Sasa je, kwa Daudi leo inakuwa ni ya kifalme? Hapana.
Hapana.
Sema amen.
Amina.
Hey, wote katika kazi ya Bwana wote ni wafalme.
Ndio.
Unapotembea Yesu alileta ufalme juu yako.
Ndio.
Sasa tembea kifua mbele ukijua na wewe ni mfalme. Sema amen.
Amina.
Hii ni kazi Yesu aliyoiacha, na baada ya kuacha aliacha kazi nyingine ya uchungaji ambayo sasa tunaita ni ukuhani.
Ndio.
Kazi ya ukuhani, kuhani ilikuwa sasa ana kazi maalum.
Ndio.
Kazi maalum ni kwenda patakatifu pa watakatifu, kwenda kuwaombea, kwenda kutakasa kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kama kazi ya Daudi leo anavyoenda kupakwa mafuta ili kwa kazi maalum.
Ndio. Sawa kabisa.
Sasa huyu anaenda kupakwa mafuta ya kichungaji ambayo sasa nakuwa ni kuhani.
Ndio.
Kuanzia wakati huu mkoa wa Kagera na viunga vyake na mazingira yote yamtambue kama mpakwa mafuta wa Bwana.
Ndio. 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 Amina. Amina.
Hata na kuzimu wakalitambue hilo, na mapepo yakatambue hiyo ya kwamba leo anapakwa mafuta ya kuwekwa wakifu na kusimikwa na kuwa mtumishi wa nani?
Ndio. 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 Ndio.
Wa Bwana. Wengine waliokuwa wanapakwa mafuta ni wale waliokuwa na vidonda. Sema amen.
Amen.
Vidonda vilishapona kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Sasa nirudi tena kwa Daudi. Leo ni siku yako njema ambako unaenda kuwekwa wakifu. Sasa sitosahau maandiko matakatifu katika kitabu cha Matendo ya Mitume, ndiko wachungaji wote ambako tunapaswa tuwepo. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 2 na mstari wa 42. Pale panazungumza tuna mambo manne kama kanisa, the purpose of church. Kusudi la kanisa ni kuwaleta watu katika huduma ya Bwana na kuwafundisha.
Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Na baada ya kuwafundisha inatakiwa utafute mahali, mazingira ambako sasa watakatifu wote wanakusanyika kwa ajili ya kazi kama hiyo. Na baada ya hapo inatakiwa pawe panafanyika communion, ambako ni ushirika wa Bwana ambayo ni meza ya Bwana.
Sawa.
Na la mwisho ni maombezi au kuomba. Inatakiwa kanisa lizidi kuendelea katika kuomba. Hilo ndilo kusudi la kanisa, na Mungu atubariki. Sema amen.
Amina.
Karibu Baba Askofu.
Asante. Basi Daudi, sikuulizi, nauliza ubavu wako. Ubavu wako umehiari uwe msimikwa ama mama hakuhiari? Kama hakuhiari, basi kanisa la Mungu atakapotamka kwamba hakuhiari, tunaacha. Bwana asifiwe. Tunaacha, maana tunasema ni pete na kidore. Kwa hiyo niulize mama mtumishi wa Mungu, tarehe ya leo umetufanya tuwepo hapa. Tumeona hapa tuna watoto watatu Bwana ametuzawadia. Ina maana tayari na mume. Je, unanipa kibali ama unaniruhusu nimuwekee wakfu mume wako?
Ndiyo, niko tayari baba.
Sawa. Kama yuko tayari, nimuombe sasa Daudi ule kiapo.
Naenda kula kiapo Daudi cha utiifu katika kanisa letu la Imani Kuu.
Karibu kwa ajili ya kiapo.
Mimi Davingi Daudi Geoffrey Nyeme napokea wajibu huu kuwa mwangalizi katika mkoa wa Kagera katika kanisa hili la Pentekoste Imani Kuu, na ahidi mbele za Mungu na kanisa lake takatifu nitafanya kazi hii kwa uaminifu kwa Mungu na kufuata katiba na kanuni zote za kanisa hili la Pentekoste Imani Kuu Tanzania, pia na kuheshimu miongozo inayoifanya kanisa letu la Yesu Kristo kuwa takatifu Kwamba nitaheshimu uongozi wa juu na wa chini yangu, nitatenda bila ubaguzi wowote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Hicho ataweka sahihi yake ya kwamba amekubali kuwa mtendakazi ndani ya shamba la Bwana.
Amen.
Kama mnavyojua tumepiwa alikwa, huyu ni mtu wenu, mtumie kiofisi bila wasiwasi. Hata kihitajika mkoa, ukiulizwa na rais, tunahitaji mchungaji msimikwa, mwangalizi, msisite kumchagua Daudi kwenda kuwakilisha kwa rais. Ametii mamlaka.
Amen.
Ametii na ni kipenzi cha watu, na kwa kuwa ni kipenzi cha watu, ninajua huyu si mwanasiasa, ni mpiga injili ya Yesu. Niseme mbele yenu, Devi mtoto wangu, uwe kama mimi. Mimi si mwanasiasa, ila mimi nawasaidia wanasiasa wasiharibikiwe, hasa hasa kama viongozi watawala wa nchi yetu, na waunga mkono kwa sababu siendi nao kinyume, na wewe uwe hivyo hivyo. Ndani ya kanisa kuna wanasiasa wa vyama mbalimbali. Wewe uwe mtu wa kuunganisha, usiwe mtu wa kutenganisha. Uwe na kauli moja ya kuwafundisha kwamba umoja ni nini? Ni nguvu. Baada ya hayo tunakwenda sawa sawa katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Baada ya hapo sasa nikuombe unisogelee. Haya, Mama Devi, chukua beseni. Wewe ndio kazi yako, hakuna mwingine wa kukukamatia hicho chombo, maana umekubali mwenyewe. Aha. Mama, chukua na wewe. Mpe mafuta. Tumafuta twenyewe ni kwa madukani. Jamani, si mnayajua haya? Ambaye ametoka kwenda kumrudisha. Ndio maana ya fimbo hii.
Amina.
Fimbo hii haina mambo mengine. Hata mchungaji anayechunga ng'ombe anafanyaje?
Ana fimbo.
Lazima awe na fimbo, arudishe kundi lisiende kufanya uharibifu.
Amina.
Sasa Daudi, hii fimbo kazi yake ni kurudisha kondoo. Mchungaji asiyekuwa na hasira, angelikuwa na hasira angekuwa anamaliza ng'ombe huko porini na kuchinja, katakata mapanga. Maana nyingine zina hasira, nyingine zina ukaidi, nyingine zina hali nyingine, anavikatakata kwa sababu hasira hii. Lakini sasa kwa kuwa huna hasira, ndio maana hii fimbo inaitwa ya kichungaji, kurudisha kundi ambalo linataka kutawanyika. Baada ya kusema hayo, niseme mama, tega hapo kitu.
Hallelujah. Oh, hallelujah.
Nimeomba mengi, umenijibu moja, umetutendea wengi, mimi nimerudi, japo mengine
Mfano na Bukoba akirudisha kundi na akilifundisha na kulielekeza kwa maadili mazuri, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Daudi, nimekupaka mafuta. Amina.
Amen.
Amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema. Oh, amenitendea mema. Huyu Yesu.
Kuchelewesha wana wa Mungu, nataka sasa nimvike kola. Amina, amina. Badala ya tai iwe nini? Kola. Bwana asifiwe. Kwa hiyo David, siku ya leo ninakuvika kola kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Basi nimuombe katibu asome hayo maelekezo, baadaye tumkabidhi. Haya, maiki hapa.
Haleluya. Mbona amen zimepungua? Sema amen. Amen. Kamanda wangu hapa siku ya leo ndio ameingizwa rasmi katika huduma ya Bwana, katika zile huduma kuu tano Bwana alizotuachia. Kwa maana hiyo amekula kiapo katika ofisi yetu, lakini pia askofu lazima naye ampe kiapo cha uaminifu, na askofu aape kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kuendesha. Askofu Stanislaus Kachugu Barakana, legal representative of Kanisa la Pentekosti Imani Kuu in Tanzania, ambaye kisheria mimi ndiye askofu mkuu wa Kanisa la Pentekosti Imani Kuu Tanzania, under Almighty God protection, chini ya mkono wa Mwenyezi Mungu, by laying hands and by prayer have set apart today. Kwa siku ya leo nikimwekea mikono na kumwombea, kumweka wakifu siku ya leo, David Geoffrey Nyemi, ambaye ni Daudi Geoffrey Nyemi, have a great faith in Jesus Christ, ambaye amekuwa na imani katika Kristo, and being sanctified by the Holy Spirit, na amewekwa wakfu na kuwa na Roho Mtakatifu, is hereby allowed, anaruhusiwa to serve within the Kanisa la Pentekosti Imani Kuu, kutumika katika kanisa letu la Pentekosti Imani Kuu as an overseer, kama mwangalizi, to the region of Kagera, katika mkoa wa Kagera. This is 20th day of July, the year of our Lord, ambayo ni siku ya leo ya tarehe 28 ya mwezi wa 7 mwaka wa Bwana 2024. I certify this by approved of my signature and stamp. Na ninathibitisha hii kwa kuweka sahihi yangu, lakini pia na muhuri wangu. Bishop Stanislaus Kachugu, Archbishop of PAK in Tanzania. Makofi tafadhali.
Anayechukia ni mtu mmoja tu, shetani anayeleta faraka. Uwe mwaminifu kwa kazi ya Bwana. Uwe mwaminifu kwa nchi yetu ya Tanzania, kuwashauri na kuwaelekeza punde tu atakapohitaji kushaurika. Uwe kama mimi ninavyoshauri pale Kakonko, kuanzia mkuu wa wilaya, afisa upelelezi, OCD, hawa ndugu zetu TAKUKURU. Nafikiri mkuu wa wilaya ni rafiki kwa sababu ushauri na mwelekezo. Umpende, asiuzike, asije akakata tamaa akasema, "Ah, sasa hii ndiyo huduma. Hii huduma hii ni ya furaha, sio ya kuchukia." Mpende mme wako, penda kondoo wako. Mama, wewe ndio mlezi wa kondoo. Wewe ndio mlezi. Wakija kwako wakakuta umenuna, wataanza kukuogopa. Wanatamani kuona mama askofu anayecheka, mkaribishaji. Hata chakula hakimo, unasema tu chakula kipo, kumbe hakipo. Wanaona unatoa maji nje, unawaambia, "Jamani, kunyweni maji." Bwana asifiwe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo, ndivyo inavyotakiwa. Baada ya kusema hayo, na kuachia ukumbi sasa huu Ili uambie matukio.